Yaani tena mada iliyozuka tena sasa hivi hata kwa viongozi tofauti tofauti wamekuwa wakigusia swala zima la vita kuu ya dunia, na imefikia wakati na muda ambao watu wanahesabu siku, watu wanasubiri ifikie muda muwafaka, ile time rank ya kuweza kutokea jambo hili, ila inafikia wakati, inafikia muda wanasema dunia bye bye. Ukisikia tumekwisha dunia nzima, basi haya mambo, hizi vita zinazoendelea kuwaka moto, vita sijui ya Palestina na Urusi, vita sijui ya Israel na Iran, yani haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ni masuala ambayo yanaweza yakatengeneza bifu kubwa ambayo litakuwa haliwezi kuzuilika na nchi yoyote haitoweza kuzuia, na kitakachotokea hapo basi ni mlipuko wa dunia nzima, ambapo ndo yale maswala nikikwambia juu chini chini juu, yani hapo ardhi inageuzwa, na kama unavyoelewa kwa wale ambao walishawahi kupata historia ya mabomu ya nyuklia ambayo kwa bila shaka sasa hivi kwa maboresho zaidi ya utengenezwaji wa zile silaha nzito, pindi itakapoweza kutua, basi unaambiwa ndani ya dakika 5 hakuna kitakachosalia katika dunia hiyo itakayoweza kukumbwa na dhoruba ya kuweza kupatiwa hiyo nyuklia ambayo imeweza kutengenezwa kwa mfumo ambao haichukui zaidi ya dakika 10 kuweza kusambaratisha dunia nzima. Ukisikia dakika 5 hakuna atakayeweza kusalia. So ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, ila cha msingi bwana, tukutane kwenye comment, tusitiane sana pressure, ila tunapeana taarifa kwa kuweza kujua ni nini kinachoendelea katika haya maisha nje na ndani ya taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment.